Tayari msikilizaji, ni saa 3 dakika 6 asubuhi, unaendelea kuisikiliza Radio Kwizera FM. Asante kwa kuendelea kubaki nasi. Ninao ujumbe hapa mzuri kwa ajili yako asubuhi hii, wakati tunaendelea kuzungumza mambo muhimu zaidi. Ndugu zetu Yas wanakuambia ya kwamba wamerudi tena kuendelea kukuhamasisha wewe kuanzia ulipo, kwa sababu kuna wale ambao walianzia walipo na sasa hivi wako sokoni wanatamba, wamekwisha pata wateja. Kuna wale wenye vipaji tayari wamekwisha pata mashabiki. Kama ni mwimbaji basi anafurahia kila anachokifanya sasa hivi. Wewe najua una maarifa, pengine una kipaji, kwa nini haujaanza mpaka leo? Sasa Yas wamerudi tena kukuambia anzia ulipo, kwa sababu wana mtandao wenye 4G na 5G kila kona ya Tanzania, na hapa itakuwezesha wewe kuyafikia mafanikio ambayo unayahitaji. Lakini pia wanakupa vifurushi ambavyo vinakupa thamani ya pesa zako pamoja na huduma nyingine kibao, ili uweze kukamilisha ndoto zako. Wewe cha kufanya, thubutu sasa hivi, anzia ulipo na mtandao bora zaidi Tanzania ambao umeenea kila kona, ili upate sababu ya kupambania ndoto zako. Anzia ulipo sasa hivi, anzia ulipo na Yas. Hii ndio habari njema ambayo nimekuletea asubuhi hii, na mambo yote yatakuwa poa zaidi. Sasa wakati tunaendelea kuzungumza hayo kutoka kwao Yas, kama ambavyo tulikudokeza hapo mwanzo, tuko na mgeni ambaye tuko naye hapa katika kuzungumza jambo muhimu zaidi kutokea Oryx Gas, na huyu si mwingine kwa siku hii ya leo ni Bwana Mafuru. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Pengine usogelee kisemeo chako.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Sawa, karibu sana Bwana Mafuru, na hii leo tunafahamu ya kwamba umetuletea habari njema sana kutoka Oryx Gas, na tumekuwa na kampeni hii ya GESI YENTE, mambo ni Yente, ambayo imeianza kwa muda kidogo, na pengine hebu tuambie kampeni ya GESI YENTE, mambo ni Yente, nini hasa ambacho kimekusudiwa kwenye hii kampeni?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kampeni yetu hii ya GESI YENTE Aachi Mtu ni kampeni maalum kutoka kampuni ya gesi ya Oryx, na lengo lake kuu na dhumuni lake ni kuweza kuelimisha na kutoa elimu na kuhamasisha jamii juu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia, pia kuunga mkono jitihada na juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Okay, ili kuweza kufanikisha watu waweze kutumia nishati safi.
Sahihi kabisa.
Okay, sawa. Kwa mteja huyu wa kawaida ambaye anakusikiliza sasa hivi, Oryx Gas anaweza kushiriki vipi kampeni hii?
Okay. Ndugu mtangazaji, kwa mteja au kwa mtu ambaye anatusikiliza sasa hizi, hii kampeni ya GESI YENTE inapatikana. Kwanza kuna ile mitungi yetu ambayo imetoka sasa hivi. Kila mtungi unakuwa na stika pale juu. Hii stika ni mfano wa kadi.
Ndio.
Ile kadi kuna sehemu fulani unakwangua. Ukisha kwangua zile namba, utapata pale kuna namba za siri. Zile namba za siri utazituma kwenda namba 15393. Pia yule mtumiaji wa mwisho atapata ujumbe papo hapo kwenye simu yake ya mkononi kwamba amejishindia au labda ajaribu tena baadaye. Lakini kampeni kuna zawadi nyingi nyingi kede kede. Mfano zawadi ambazo zinapatikana ni zawadi kubwa kabisa ya pikipiki, kuna baskeli, kuna elementi, kuna mabegi ya shule, kuna peni na zawadi nyingine nyingi zaidi.
Okay, umetutajia hapo zawadi ambazo zinapatikana. Je, huyu ambaye anakusikiliza sasa hivi atajihakikishiaje kwamba ni kweli nikishinda naletewa, ama ni hadithi tu hizi?
Yes. Hizi sio halisi, na hii ni uhalisia kabisa. Mteja pale atapoingiza zile namba za siri atapata ujumbe wake papo hapo kwenye namba yake, yani kwenye upande wa message. Itatoka pale, ataambiwa kama amejishindia chochote. Na watu wengi tu wameshashinda zawadi mbalimbali. Mfano tu tumeongea hapa jana siku ya Jumatatu kule Moshi kuna mtu amejishindia pikipiki, wamejishindia baskeli, na hata hapa hapa ndani ya mkoa wetu wa Kagera kuna watu tofauti tofauti wamejishindia zawadi tofauti tofauti, mfano sufuria, sawa, wamejishindia mabegi.
Kwa unaondoka na mtungi wa gesi, unaondoka na sufuria zako.
No, sasa hapa kuna wengine wanashinda kujaza. Yes, kwa mtu anaweza akapata pale ujumbe, bwana umepata kulifili gesi bure.
Okay.
Sawa mkuu. Na mtu hizi zawadi zinapatikana kwa wakala yeyote ambaye anauza gesi za Oryx. Akienda pale kupata ile message, Ataenda kwa wakala husika wa eneo husika. Akienda pale akishatoa ile taarifa na ile message, mimi kama afisa masoko nakuwa nimeshapewa taarifa kwamba bwana Ngara pale Rulenge kuna mteja wetu amejishindia zawadi fulani. Na sisi tunafanya utaratibu wa kumfikishia zawadi ile mpaka ile sehemu husika alipo.
Okay. Mara nyingi kwenye kampeni kama hizi huwa kunaibuka maswali kwamba hivi kuna uhalali kweli wa hiki ambacho kinafanyika? Na pengine kwenu ninyi Oryx Gas, wateja wakishinda, mchakato umetuelezea hapa kwamba anaenda kwa wakala na vitu kama hivyo, uhakika ule kwamba huo mchakato utafanyika na yeye atapokea zawadi yake ukoje?
Kwanza kabisa niwatoe wasiwasi, wengine wanajua kama hii ni bahati nasibu. Lakini la hasha, si bahati nasibu. Lengo la hii GESI YENTE ni kuelimisha jamii na kuwapa elimu na kuhamasisha juu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Ndio.
Niwatoe kabisa wasiwasi, maana kuna wengine wanasema hii bwana ni kamari. Hapana. Sawa mkuu.
Kwa sababu huchangii chochote.
Kwa sababu huchangii chochote. Bahati nasibu ni kamari. Hapana, sisi tunataka kurudisha kwa jamii ili wale sasa wananchi waweze kutoka kwenye matumizi ya nishati chafu, mfano kuni, wahamie kwenye nishati safi ya kupikia, ambapo kinara wetu namba moja wa nchi, mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, yeye ndio namba moja kwenye mapigano dhidi ya nishati chafu. Kwa na sisi kama Oryx tukaamua tuje na kampeni ili kuunga mkono jitihada zake, na ili ifikapo mwaka 2038 at least hata 80% ya Watanzania wote tu tunatumia nishati safi ya kupikia.
Ni jambo zuri kweli kweli. Hapo kwenye hatua pamoja na mchakato, ukiachilia mbali hiki ambacho umekieleza kwamba sio kamari.
Sahihi.
Kwenye mchakato huo mtu akishapata ile zawadi yake, hatua inamfikiaje? Kwamba amekishapata sasa kwamba bwana wewe umejishindia pikipiki, anaipata siku hiyo hiyo ama kuna siku zitafuata?
Yes, asante ndugu mtangazaji. Mteja wetu wa Oryx akishajishindia, maanake akishatuma zile namba zake za siri kwenda namba 15393, tutapata ujumbe kwamba mteja fulani, labda mfano kutoka Kabanga, kutoka Benako, amejishindia pikipiki. Sasa sisi tutaweka utaratibu wa pikipiki huyo mteja anamfikiaje mpaka eneo husika.
Okay. Sawa, ni jambo zuri hilo. Hebu tuangalie sasa katika kampeni hii, mmetaja kwamba kampeni hii kauli mbiu yake mmeitaja kwamba Oryx Gas, nishati safi, haachwi mtu, mambo ni yente.
Ni yente. Yes.
Sasa mnawezaje kuielezea hii ili mtu anayetusikiliza aweze kuelewa? Yaani kwamba haachwi, nishati safi, haachwi mtu, mambo ni yente.
Ndugu mtangazaji, hiyo slogan yetu hapo sisi kama Oryx. Cha kwanza lazima ujue kwamba Oryx ndio gesi namba moja na ndio gesi inaongoza kwa ubora. Sahihi.
Ndio.
Na hii kampeni yetu haiko tu Tanzania bara, iko mpaka kule upande wa Zanzibar. Sahihi.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta sisi tumefanya program nyingi tofauti tofauti. Mfano hapa juzi kulikuwa na mitungi ile ya Lea. Pia kuna wale watu ambao walinunua mitungi yetu ya Oryx ambao walikuwa wanatumia tu majumbani. Labda kwa sasa hivi hawatumii ile mitungi. Tukaona sasa tuje na hii ili kila mtu apate fursa ya kuweza kufanyaje, kujaza mitungi hii.
Kutumia.
Na ndio maana tukaja na hiyo GESI YENTE.
GESI YENTE.
Yes, mkuu.
Okay, kuna kauli ambazo zimetumika hapa, mtu anajiuliza, ni Kiswahili?
Hii GESI YENTE.
GESI YENTE.
GESI YENTE maana ni gesi poa, gesi yenye ubora.
Okay.
Mambo ni safi, na ndio maana sisi ukienda gesi yetu ya Oryx kila sehemu utapopita, kwenye vijiji, kwenye miji, tuna mawakala kila sehemu. Maana ndio maana hii haachwi mtu.
Okay.
Mtu wote akitaka tu huduma anaipata kwa wakati.
Sawa, katika kampeni yenu hii mmelenga zaidi katika kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Je, mmeona kuna changamoto kwenye jamii kuhusiana na hali iliyopo, labda pengine matumizi ya kuni, wengine wanatumia mafiga au wengine wanatumia mkaa. Mmegundua nini hasa kwenye jamii?
Kwa kweli kwenye jamii zetu zinazotuzunguka, changamoto kubwa ni elimu.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana sisi Oryx tukaja na hii idea, sawa, ya GESI YENTE. Hii lengo lake kuu kabisa ni kutoa elimu juu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia, ili kila mwanajamii sasa aone kwamba kuna kitu kumbe na inawezekana tukatoka kwenye kutumia mkaa na kuni ili kuanza kutumia nishati safi ya kupikia, kama ikiwa hii ni dira ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania maono yake ifikapo basi 2038 Watanzania wengi tuweze kutumia gesi.
Okay, jambo zuri hilo. Na pengine kwa huyu ambaye anakusikiliza, anasema sasa unazungumzia gesi, mimi hizo hela nazipata wapi? Gharama hizo za kuhama. Akiangalia hapa labda pengine anaweza asione madhara ya moja kwa moja. Unawezaje kumuelezea hapa kwamba bana, huku siko, huku ndiko?
Sahihi kabisa. Kwanza kabisa umesema kitu cha gharama hapo. Sasa hivi Oryx tuna mitungi yetu ni bei rahisi sana. Kuna mitungi ya promotion sasa kwa bei chetu kwa kila wakala inapatikana. Sawa ndugu mtangazaji.
Ndio.
Kwa hiyo ni watoe hofu watumiaji au ambao wanataka kutumia sasa kushift kutoka kwenye nishati ya kuni kuja kwenye gesi, kwamba gesi ni rahisi sana. Yaani iko very cheap. Pia gesi hii ni rafiki wa mazingira. Tukitumia nishati safi ya kupikia, hasa gesi ya Oryx, tutaondokana na ule uharibifu wa mazingira. Sawa.
Okay.
Pia chengine, kuna faida nyingi za gesi. Mfano, gesi inalinda afya yetu. Ukitumia gesi hautaweza kupata matatizo ya mfumo wa upumuaji, kwa sababu kwa takwimu wanasema kila mwaka watu 33,000 wanapata au wanakufa kutokana na matatizo ya kuvuta hewa ya mkaa pamoja na kuni. Yes.
Sawa.
Pia unaweza utakuwa umemwokoa mama. Sababu tunajua kabisa wengi wanaotumia kupika gesi hizi majumbani ni akina mama. Kwa hiyo utapokuwa umemwokoa mwanamke, utakuwa umeokoa jamii. Kwa hiyo ndio lengo letu sisi kama Oryx kuja na hii kampeni yetu ya GESI YENTE.
Jamii kwa ujumla. Ukiachilia mbali faida hizi za kupata zawadi hizi ambazo mmekuja na hii kampeni GESI YENTE mambo ni Yente, na umetaja pia faida nyingine ikiwepo kumlinda mama. Kuna faida gani nyingine ambazo anaweza akazipata huyu ambaye ataanza leo, atachukua hatua kwamba mimi bwana, uache leo nikachukue mtungi wangu wa gesi?
Faida kubwa kwa leo, mtu akitaka sasa kwenda kuchukua sio gesi tu ndugu mtangazaji, gesi ya Oryx, cha kwanza anaweza akajishindia zawadi mbalimbali.
Ndio.
Pia tutaweza sasa kulinda mazingira yetu ili hata vizazi vinavyokuja viweze kunufaika na urithi ambao tumeachiwa na mababu zetu miaka na miaka.
Okay. Sawa, pengine wakati tukielekea mwisho katika hiki ambacho tunakizungumza, kwa wale ambao wanataka kushiriki na kupata taarifa zaidi, wafanye nini au waende wapi?
Okay, kwa mtumiaji ambaye sasa anataka ashiriki, either ana mtungi wake ambao upo ndani anataka sasa aujaze au anataka anunue mtungi mpya wa Oryx. Na tukumbuke kwamba hii kampeni yetu ipo kwenye mtungi wa kilo 6 na mtungi wa kilo 15. Aende kwa wakala yetu yoyote yule ambaye anauza hizi gesi zetu za Oryx, atapata pale utaratibu, ama aende kwenye mtandao wetu wa kijamii ambao ni Oryx Energies Tanzania, pale atapata yale maelekezo, yapo pale maelekezo mengi kabisa, au apige namba call center, namba yetu ya ofisi ni 0800 75013. Huko kote ataweza kupata maelekezo zaidi jinsi ya kushiriki na hii kampeni yetu ya GESI YENTE.
Sawa, kuna wale pia ambao wamekuwa na mtazamo kwamba bana, kama gharama iko hivi, mimi nitakuwa na mtungi wangu wa Oryx, lakini pia nitakuwa na kijigunia cha mkaa, ili angalau maharage, makande, ambao sijui labda ni mitazamo tu kwenye jamii, sema ladha huku inapungua, nikipikia maharage huku au nikipika ubwabwa huku kuna vitu fulani vinakosekana. Hilo unaweza kuhakikishiaje?
Mimi ni watoe hofu na niombe tu uhalisia kwamba ukipika kwenye gesi, hasa gesi ya Oryx, chakula kinakuwa kitamu maradufu kuliko kupita kwenye mkaa. Lakini pia tumesema changamoto mojawapo kubwa kabisa kama ulivyosema hapo, watu wanaamini ni ile tu utashi, elimu. Bado mtu anakuwa hana elimu tu, akiamini kwamba akipika kitu fulani kwenye mkaa au akitumia gesi kwenye mkaa kitakuwa kitamu zaidi. Hapana, sisi tunatumia gesi na watu tofauti tofauti, hata kwenye migahawa mfano hapo ukienda hata kwenye mahoteli kule anatumia gesi, lakini unaona chakula kinavyokuwa kitamu. Kwa hiyo mimi niwatoe tu hofu, watumie gesi. Gesi ni salama, gesi itatusaidia sana kwenye mambo mengi kama nilivyoongea hapo awali, kwenye mambo ya afya na pia hata kwenye kulinda mazingira yetu, ili hata vizazi vinavyokuja huko viweze kunufaika, na pia tunajitahidi zaidi tukitumia gesi kuhusu kulinda mazingira yetu.
Sawa, asante kwa maelezo haya mazuri na tuendelee kukushukuru sana kwa kufanya hivyo na kuendelea kuihabarisha jamii hasa katika matumizi ya nishati safi ya gesi kutoka Oryx.
Sasa kuna ujumbe hapa ambao tumeupokea kutoka kwa msikilizaji ambaye ametutumia kupitia 0692573615. Anaitwa Bahati Cyprian kutokea Nyamahwa hapa Ngara. Anasema angeomba mwelezee jinsi ya kushinda hiyo zawadi. Anafanyaje?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Twende na swali moja moja.
Yes. Alimueleza dada Bahati hapa anauliza jinsi ya ushiriki wake ili aweze kushinda. Kwenye kila mtungi wa Oryx ambao sasa hivi upo hapo hapa, sio tu kwa wilaya ya Ngara bali kwa Tanzania nzima, kama hapo alivyosema, kwa huku bara na kule visiwani, kimaanisha kule Zanzibar. Mtungi wa Oryx wa kilo 6 au kilo 15 unakuwa na stika imebandikwa pale juu.
Ndio.
Ile stika anatakiwa aikwangue.
Haikwangue.
Ni kama vocha, kama anavyokangua vocha.
Kama vocha.
Anakwangua. Baada ya kukwangua ataenda upande wa message. Pale kuna namba atatuma kwenda ile namba 15393.
Tatu.
Lakini sasa kwenye hii campaign mitandao inayokubali pale ni mitandao mitatu.
Mitandao mitatu.
Kwa maana kuna Yas, kuna Vodacom pamoja na Airtel.
Vodacom na Airtel.
Yes.
Okay.
Akitumia tu hapo, akituma kwenye hizo namba nilizozungumza hapo awali, atapata 15393.
15 3 9 3.
Sawa, hapo hapo atapata ujumbe muda huo huo kwamba kama ana chat hivi, yes.
Kwa hiyo kama ana chat hivi.
Akituma tu pale atapata ujumbe. Huo ujumbe sasa inaweza ikawa kajishindia tu kama watu walivyosema ni pikipiki, baiskeli, sufuria, mabegi ya shule na zawadi zinginezo nyingi kabisa. Na muda mwingine anaweza akapata ujumbe akaambiwa jaribu tena, kwa sababu tunasema hii ni kampeni ya kuweza kuelimisha watu juu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Okay. Sawa. Huyu maoni yake anasema hivi, anaitwa Elisha Kabwa kutokea Biharamulo pale Kitwe Chembogo. Kuna mtazamo kwamba hao wanaoshinda ni hao wenye kampuni, maana wanaotumia mitungi ya gesi ni wengi, kwa nini washinde wachache?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ndugu yangu Elisha kutoka Biharamulo, naomba nimjibu kama ifuatavyo. Si kweli kwamba wanaoshinda ni wale ambao wametoka wapi? Wamejishindia, ambao wanatoka kwenye kampuni. La hasha. Wanajishindia tofauti tofauti tu. Labda mimi nimtoe wasiwasi tena Mr. Elisha, yeye ajaribu kucheza hii campaign. Atume tu zile namba zake. Kama akiwa na bahati hiyo akakuta ile stika ambayo imefanyaje yenye bahati anajishindia. Kwa hiyo hamna mtu ambaye anapangwa. Na hata washindi hao wote si watu wa Oryx, japokuwa na sisi tunatumia mitungi ya Oryx, ni mtu yeyote yule anaweza akajishindia.
Okay.
Na mfano tu nimtoe hapa wasiwasi, hii campaign imeanza tangu mwezi wa 8 tarehe 13 na itaenda mpaka mwezi wa 10 tarehe 13. Sawa. Mfano aliyojishindia pikipiki pale mjini Mwanza, wilaya Nyamagana, maeneo ya Nyashishi, yule alikuwa tu ni bodaboda ambaye alienda kujaza ule mtungi, akaenda kwa muhusika nyumbani, yule muhusika kurudisha, bwana mtungi wako huu, akasema wewe ondoka na hiyo stika.
Kurudisha.
Kwa kuna watu wengine labda wanakuwa kama wana wasiwasi na hiyo kuna lakini yule mtu alijishindia.
Wana wasiwasi kwamba kuna utapeli.
Sasa baada ya kujishindia, kilichotokea sasa, yule ambaye alimwagiza akaanza kulalamika, bwana zawadi yangu.
Ehe.
Lakini nikwambie kitu mkuu, hii ukituma tu pale pale kule inatokea jina lako.
Okay.
Kule inatokea jina lako kabisa na sehemu husika. Yaani kitendo cha kutuma upo hapa Ngara mjini itaonyesha.
Ndio.
Mfano Jumanne Athumani Ngara, wilaya ya mkoa wa Kagera, wilaya ya Ngara, kijiji fulani, namba yake ya simu hii, kajishindia mfano pikipiki, alijaza mtungi wa kilo 6.
Ngara. Ndio.
Kwa details zote zinakuwa ni full. Kwa hiyo kwenye hii campaign hatupangi mtu wala hapangwi mtu, ni mtu wote tunajishindia.
Okay. Sawa, anasema mtangazaji, mbona hiyo huduma hapa Runzewe haijafika? Fanyeni liwezekanalo mtuletee huduma hiyo. Yeye ni fundi chuma huyu kutokea hapo Runzewe. Ni ujumbe wake huu ametuandikia hapa.
Okay. Fundi chuma lazima aelewe kwanza. Hii kampeni ipo kwa Oryx tu. Sasa asije akaenda akakuta labda akaangana na makampuni mengineyo. Ila kama hapo awali nilivyosema kwamba kampeni hii ipo Tanzania nzima na kwa ndugu zetu kule Zanzibar. Kwa wakala yote yule wa Oryx adai mitungi, na pia yule mteja wa mwisho akaenda kwa wakala kubadilisha mtungi, akuta mtungi hauna stika, amuulize kwa kina, kwa nini mpata mtungi hauna stika?
Hauna stika.
Mimi nataka mtungi wenye stika ili niweze kujishindia bahati yangu au nijishindie zawadi kutoka Oryx mambo ya GESI YENTE.
Sawa, kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii anaitwa Franco Robert Ibinga kutokea Kagasha Muleba. Yeye anasema yeye ni mtumiaji mzuri wa mitungi ya Oryx, ila anachojua ni kuzima na kuwasha, vingine vyote hajui. Sasa anafanyaje? Nadhani alikuwa anaulizia kwenye namna ya kushinda hiyo. Lakini Boniface kutokea Katoro Geita anasema gesi ni nishati safi, lakini kuna umuhimu wa elimu kutolewa kwa mtumiaji ili kuepuka madhara. Haya, asante. Lakini mwingine hapa yeye anaendelea kutufuatilia. Haya, kwa huyu ambaye amesema hafahamu namna ya kushiriki, anajua kuzima na kuwasha.
Au ndugu Franco au ndugu nani
Franco Robert Ibinga huyu kutokea Muleba.
kutoka Muleba, yeye anataka kujua jinsi ya kushiriki hii kampeni ya GESI YENTE ya Oryx.
Ndio. Ndio.
Kama tulivyosema tu, mitungi yoyote ile ya kwa mawakala tangu kuanzia mwezi wa 8 tarehe 13 2025 inakuwa na stika pale juu. Ile stika ni kama vocha. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya yeye ni kukwangua. Baada ya kukwangua atapata pale namba zile za siri. Akipata zile namba za siri atatuma kwenda namba 15393. Tumesema kwamba kuna kwenye hii kampeni ni mitandao mitatu tu hapa ndio inaruhusu, ambayo ni Voda, Airtel pamoja na Yas. Papo hapo atapata ujumbe kwamba kajishindia kitu gani, au atapata ujumbe kwamba jaribu tena baadaye.
Baadaye.
Yes.
Okay.
Lakini kuna ndugu yangu hapa kutoka Katoro, yeye kasema, kauliza hivi kwamba elimu kwetu na sisi tunakili, tunajitahidi sisi kama Oryx kutoa elimu mara kwa mara, hasa kwa mawakala wetu, tukiamini kwamba tukimpa wakala elimu yeye atakuwa chachu kuweza kutoa elimu kwa wale watumiaji wa mwisho. Kwa hiyo elimu sisi kama Oryx huwa tunatoa mara kwa mara kwa mawakala wetu, na wale ile elimu wanaenda kutoa kwa wale watumiaji wa mwisho.
Sawa, asante kwa kuendelea kutuelimisha katika hilo. Na tukiwa tunaendelea, nipite kwenye ujumbe hapa. Huyu anasema huo mtungi wa gesi kwa upande wa Ngara una bei gani? Nauliza kwenye upande wa bei. Lakini ujumbe mwingine hapa anasema anaitwa Dominico kutokea Murulama Kirinzi. Anaona mfumo wa gesi ni mzuri. Sasa kuipata hiyo gesi anafanyaje? Kwa maana ya Oryx. Twende na haya maswali mawili.
Okay. Kuna mtu hapa kauliza kwamba mtungi wa gesi ni shilingi ngapi hapa Ngara. Kujaza mtungi wa gesi hapa ni 25,000 tu.
25,000.
25 tu kwa wakala.
Wa kilo ngapi?
Huu mtungi wa kilo 6.
Wa kilo 6.
Yes. Lakini ule yes.
Kwa makadirio, hebu tuende na makadirio. Kwa matumizi yale ya kawaida ya mama wa Afrika ama familia zetu za Kiafrika, kwamba asubuhi walau wapate kifungua kinywa, mchana atapata chakula walau kile cha kawaida.
Yes.
Pika ugali wake pale na dagaa safi kabisa, pengine anaweka na mboga za majani.
Sawa sawa.
Tukienda jioni huku anapika ubwabwa wake, ama kama ni ugali, labda amejitahidi kidogo ameenda na maharage. Kwa matumizi hayo ya kawaida ya kila siku, huu mtungi anaweza kutumia kwa muda gani?
Kwa mtungi wa kilo 6 kwa matumizi tu ya kawaida ya familia ya kawaida kabisa anaweza akatumia miezi miwili.
Miezi miwili.
Miezi miwili.
Haya, ukipiga mahesabu 25,000 kwa miezi miwili, kwa mwezi mmoja ni 12,500.
Na 5 tu. Yes. Yes.
Haya, linganisha sasa wewe ambaye unatusikiliza hapa, matumizi yako ambayo unanunua kila siku kijifuko cha mkaa, kwa nini usihamie huku ili mambo yawe vizuri zaidi? Haya, bila shaka umefahamu hapo kwenye swala zima la bei ya gesi. Huyu mwingine ambaye ameuliza anaipataje ama anafanyaje?
Huyu wa Kililima. Sisi tunaongea tu kwamba kila sehemu tunakuwa na mawakala. Kwa hiyo hii gesi hakikisha kwamba anaenda kwa wakala. Sawa, ambaye anauza Oryx. Na Oryx tumetapakaa kila eneo. Kwenye sio ukiacha Tungala bali Tanzania nzima tupo kila eneo. Kwa hiyo mimi ni msii ndugu msikilizaji kutoka Kililima aende tu kwa wakala wa Oryx atapata huduma hii.
Okay, sawa. Na nishukuru kwa wote ambao wametuandikia ujumbe wao kupitia namba ya ujumbe mfupi hapa studio. Pengine tukiwa tunahitimisha sasa, wito wako kwa Watanzania ni upi hasa?
Mimi wito wangu Watanzania au jamii iendelee kutumia nishati safi ya kupikia. Itoke kwenye kutumia nishati chafu ili tuweze kutoka huko. Ndio kama sisi Oryx tuna imani kwamba tuendelee kutoa elimu.
Ila wengine, ndugu mtangazaji, sio kwamba elimu hawana. Elimu wanayo, lakini tuna tabia tu ya kuishi kwa mazoea. Mbona babu na bibi walitumia mkaa na kuni na aliishi miaka 100 na kwa nini wanatuambia sisi tukitumia sasa hivi kuni au mkaa tutakufa mapema au tutapata magonjwa?
Mingi.
Umeelewa eh? Kwa mimi niwatoe tu na niwaombe, niombe jamii na Watanzania kwa ujumla waweze kutumia nishati safi ya kupikia ili hata vizazi vijavyo viweze kukuta hii mandhari ambayo tumeachiwa na wazee wetu.
Okay, mimi ni kushukuru sana kwa elimu hii ambayo umeitoa na asante sana kwa kuja Bwana Mafuru kwa siku hii ya leo kutupatia hii elimu ambayo bila shaka kwa huyu ambaye amekusikiliza atakuwa ameipata. Kwa hiyo tukwambie tu msikilizaji, wewe kikubwa chukua hatua leo, usikubali kuendelea kusubiri wakati huu kampeni ikiwa inaendelea, unaweza ukapitwa na mambo mazuri zaidi. Asante sana kwa kuja ndani ya Radio Kwizera FM.
Asante sana, karibuni Oryx. Naomba tu watu watumie gesi za Oryx, maana tumetapakaa kila sehemu na gesi zetu zinapatikana kwa bei rahisi, na niwaombe tu watumiaji kila wanapoenda kwa wakala wahakikishe mitungi yao wanapimiwa.
Okay. Sawa. Asante sana na asante pia kwa msikilizaji kwa kushiriki ndani ya kipindi hiki maalum tukiangazia kampeni hii ya GESI YENTE, mambo Yente, kikuhamasisha wewe kutumia nishati safi na unaweza ukajishindia basi kama ambavyo zawadi zimeonyesha, kuna pikipiki, baiskeli, dinner set, kuna vikombe, bangili kwa maana ya kacha, mabegi, majiko haya ya gesi na refill nyingi, na refill za bure za kujaza gesi. Na mpaka kufikia hapo tunafikia tamati, lakini endelea kusikiliza Radio Kwizera FM na tarejea hapa na mambo mengine mazuri zaidi.